Anasema and the cause that I didn't knew I researched. Ama hebu soma kwa Kiswahili kidogo. Anasema na dawa nisiyojua nalichunguza. Kwa hivyo kile ambacho Mkristo wa awali hakuwa anajua alichunguza, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo pia na sisi hatujui hiyo dawa ya huu ugonjwa unaitwa arthritis, ndio maana tunataka tuchunguze kwa dakika kidogo, maana wale tulikuwa tunasubiria wameweza kufika. Sasa katika huu ugonjwa unaitwa arthritis kiba ba Ameru baweta mulimo ya mpio. Umekuwa categorized ama uko na sehemu ambazo zinakuwa ni sehemu mingi, lakini zile zinashika watu ni sehemu 12, lakini sana sana ndizo tunataka tuangalie tatu. Ya kwanza inaitwa rheumatoid arthritis. Ya pili inaitwa lumbago arthritis, nitakuja kuelezea manake ni nini. Ya tatu inaitwa osteoarthritis na ya nne inaitwa porous arthritis. Ya kwanza tumesema inaitwa rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis ni wakati ambapo unaona mtu amembed, yaani anakuwa na ule uchungu katika mgongo wake. Unakuta mtu ni kijana lakini amembed hivyo, hapo ameshikwa na ugonjwa unaitwa rheumatoid arthritis. Wa pili unaitwa lumbago arthritis ama gout arthritis. Ni wakati unakuta mtu anakaa tunyundo tunyundo huku kwa mishipa, kwa mishipa yake inakaa tunyundo tunyundo, anakuwa ameshikwa na ugonjwa unaitwa huo wa ugonjwa wa lumbago arthritis ama gout arthritis. Kuna aina ingine ambayo tumeitaja ambayo tumesema inaitwa osteoarthritis. Damu, kwa mfano sehemu ambazo zinaachana, kwa mfano mkono hapa katika kiganja, sehemu hii na sehemu za vidole huku, kuna kitu ambacho kinaitwa cartilage. Cartilage ni kile sehemu ambayo inayoshikanisha sehemu hii na hii kwa mfupa. Kwa hivyo hiyo cartilage inakuwa worn out ama inaisha, na nitakuja kuelezea nikielezea sababu za kupatwa na arthritis, maana kama tutajua sababu tutajua mbinu ya kutibu. Sasa nitakuja kuelezea sababu za hiyo cartilage kuisha. Hiyo cartilage ambayo inashikanisha sehemu hii na sehemu hii ya pili. Hapo ndipo nitakuja kuelezea madhara katika sayansi ya kutumia maziwa, ya kutumia kitu ambacho tunaita nyama, ya kutumia majani na vitu zingine tutakuja kuzitaja hapo hapo tukiendelea kusoma. Sasa tunataka tuingie katika sababu, maana tumejua aina. Tukaangalia aina ya kwanza tumeita lumbar ama gout arthritis, ingine tumeita osteoarthritis, ingine tumeita rheumatoid arthritis. Sasa tuingie katika sababu zake sasa. Kwanza, katika mwili wa binadamu kuna vitu ambazo zinaitwa minerals. Kwa mfano mimi nikiwa na kilo zangu 100%, 2% ya kilo zako ni minerals zilizo katika mwili wako. Na minerals ambazo ni mingi katika mwili wako, kuna mineral inaitwa potassium, kuna ile inaitwa sodium, kuna calcium sana sana katika mifupa, na kuna ile inaitwa magnesium. Kama hizo zilizo katika mwili wako zinakuwa mpaka 72, lakini zile ambazo tumeweza kuzitaja ni zile za muhimu. Kwa wale waliosoma hiyo somo la Kikenya, sijui kama liko Kongo, inaitwa chemistry. Hapo form 1 uliweza kuzichunguza kama sodium, magnesium, hydrochloric acid na zinginezo. Sasa zile minerals zinakuwa katika mifupa yako. Sasa kile kinasababisha upato na ugonjwa wa arthritis ni nini? Ni kuwa zile minerals zimetoka katika mwili wako ama zimetoka sehemu ambazo ambapo zinapaswa kuwa. Zinatoka kwa namna gani? Ni kutumia sababu zake. Sasa ni kutumia vyakula vilivyo na acid nyingi katika mwili wako. Maana ukitaka kuepuka magonjwa yoyote hapa duniani, epuka vyakula vilivyo na acid ama vilivyo na acid ya kiwango cha juu.
Hapo ndipo tutakuja kuangalia mfano sasa. Nataka niweze kukata kidogo ili kwamba tuweze kumalizia haraka. Chakula cha kwanza ama kitu cha kwanza kilicho na acid na kinachomaliza watu wa siku za leo, kuna kitu tunaita soda. Soda ni kitu mbaya sana. Soda inatengenezwa na kitu ambacho tunaita acid ambayo inaitwa chlorine, ambayo inatengeneza chloric acid. Sana sana kuna soda inaitwa Coca-Cola. Coca-Cola kibaraba kumenyama, kwa wale ambao wanajua, ukipata mtu ako na betri ambayo anataka aioshe imekuwa na cracks sana, ananunua soda ipi? Kwa wale wanajua, si mnajua ananunua soda ipi? Coca-Cola, na iwezi kuiharibu ile betri maana imetengenezwa na acid. Kwa hivyo unapotumia soda unaweka acid katika mwili wako. Acid hiyo katika mwili wako inaenda inanyonya zile minerals katika mwili wako. Hapo ndipo ugonjwa ukikuja unapita na wewe. Huu ukikuja unapita na wewe. Mfano, unaweza kuwa watu wawili, mmoja akule chakula hicho hicho ambacho umekila, mwingine na mwingine atumie chakula hicho hicho tu. Lakini baada ya masaa mawili utasikiwa anasema mimi nimeanza kuendesha, na huyu mwingine ako sawa kabisa. Tofauti ni nini? Kuna kitu kinaitwa immunity system katika mwili wako. Wewe mwenyewe tu una weaken your immunity system ama unaipunguza nguvu. Kwa hivyo hiyo unapotumia hizo soda, sana sana soda inaitwa Coca-Cola, na ukiangalia hata katika televisheni sana ndizo zinakuwa advertised, zinanyonya zile minerals katika mwili wako. Tuingie katika chakula cha pili. Chakula cha pili ni kitu tunaita sukari. Sukari iko na process yake kusudi ifikie sukari. Wale watu wako Mumias wanajua vile inatengenezwa. Sukari inachukuliwa kwanza mua, inafanyiwa kitu tunaita processing. Katika industry tulizokuwa tukisoma primary, kuna sijui manufacturing industry, kuna processing industry. Sasa inafanyiwa processing, kisha ile maji yake inakaushwa, inakuwa into crystals, kisha inafanyiwa bleaching kusudi ikuje ikiwa sukari ile unayoitumia wewe, ile unayoweka kwa chai yako pale nyumbani, inakuja ikiwa into crystals. Sasa wanaifanyia bleaching kutumia minerals tatu na ambazo zinaweka acid katika mwili wako, na wengi wale wanaotumia nyama na maziwa wanazitumia. Mojawapo hizo acid, kuna ya kwanza inaitwa chlorine, ambayo ikireact katika mwili wako inatengeneza kitu tunaita chloric acid. Tumesema ya kwanza inaitwa nini? Chlorine, ambayo inatengeneza chloric acid. Ikiingia kwa mwili wako inachukua zile minerals, ina take ile nafasi ya minerals, ndipo unapata sasa unashikwa na ugonjwa unaitwa arthritis. Ya pili inaitwa hydrogen, ambayo ikireact inatengeneza kitu tunaita hydrochloric acid. Hydrochloric acid ndio acid iko na pH iko na 2.6. Tulipokuwa tukiainisha shuleni tuliambiwa kutoka 1 mpaka katikati ya 6 ni 2.2 what? Ni 2.5 kurudi nyuma mpaka 1. Hiyo ni strong acids ambazo zilikuwa ni aina tatu. Kutoka 2.6 mpaka 6 hapo ni weak acid. Sasa hapo katikati inakuwa base. Ukija hapo ukitoka 6 mpaka 7.5 hapo unapata weak base na kuendelea strong base. Sasa ukitaka mwili wako ukue sawa, tumia kitu ambacho ama ujaribu kuwa alkalize your body ama kufanya mwili wako ukue alkalized kwa kutotumia chakula kilicho na acid mingi. Sasa ile hydrochloric acid katika inaitwa pH yake iko na 2.6. Kwa hivyo iko na acid kiwango cha juu. Ikiingia kwa mwili wako inatumia zile minerals ambazo zinapaswa kuwa katika mwili wako na ambazo zinapaswa kuwa zina circulate katika mwili wako vizuri. Kwa hivyo hiyo kutumia sukari ni kama kuchukua sumu, unachukua sumu unaweka katika mdomo wako. Sasa mahali pengine watu wamekatalia ni hapa katika kitu tunaita, acha nishike zikiwa sehemu tatu. Ya kwanza tunaita maziwa na nyama. Hiyo ndio nataka nielezee katika yai hapo Kulingana na uchunguzi wangu sijafanya vizuri, lakini katika maziwa nataka tuelewane kwamba kabisa katika mwili wa mwanadamu kuna kitu tunaita enzymes. Enzymes, kwa mfano ile enzyme ama tunaita namna gani? Wacha niite enzyme hivyo tu mtafahamu vizuri. Katika mdomo kuna chakula kinakuwa digested hapo. Kwa mfano kuna chapati, kuna mandazi, mua, na mua hapana, starch, carbohydrate, hata mua iko, githeri.
Githeri.
Sasa zinakuwa digested kwa mdomo.
Tatu.
Katika mdomo wako kuna chemical mbili. Ya kwanza inaitwa sublingual lipase na ya pili inaitwa saliva amylase. Kazi hizi vitu mbili ni gani? Kitu ambacho tunaita sublingual lipase kiko hapa. Inatumika kudigest, ni enzyme inatumika kudigest kitu tunaita fat ama mafuta. Inatumika kudigest mafuta. Hiyo nayo inaitwa saliva amylase. Saliva kwa wale walisoma primary tuliambiwa ni saliva, si ndio? Sasa inaitwa saliva amylase. Ina digest kitu tunaita carbohydrate. Mdomo wako iende kwa tumbo inakuwa tayari imekuwa digested. Ndio maana unaambiwa usiage chakula kwenye mdomo wako vyema. Ikienda kwa mwili wako inaenda tu kufanya kazi. Inaenda tu inakuwa circulated kwa mwili into glucose. Inakuwa circulated. Sasa pale kwa mdomo wako ndio nimekuonyesha enzyme inayo enzyme type mbili zinazo digest maziwa katika mwili wako. Enzyme ya kwanza inaitwa lactase. Lactase ni enzyme ya kwanza inayo digest maziwa. Sasa hapa ndipo naelezea hatari ya kutumia maziwa kwa watu wakubwa kama sisi. Lactase na rennin ni chemical. Ukitaka andika, enda kwa Google utasearch utaona hiyo mambo. Lactase na rennin ni chemicals zinazo digest maziwa katika mwili wako. Sasa hizi chemicals zinakuwa temporary katika mwili wako, zinaisha, zinapatikana kuanzia mtoto kuzaliwa mpaka mwaka wa 6. Ndio mfano watoto wadogo, hata Biblia inasema kitabu kinaitwa Petro wa kwanza 2:2 inasema maziwa ni ya wakina nani?
Watoto.
Inasema maziwa ni ya wazee, si ndio? Inasema maziwa ni ya watoto. Sasa inasema maziwa ni ya watoto. Sasa katika mwaka wa 6 rennin na lactase hapo ndipo zinaisha. Ndio mtoto kuna meno anayomea hapo katikati, lakini akifika mwaka wa 6, kuanzia mwaka wa 3 mpaka 6 meno yanaanza kung'oka, na tunaita sijui tunaita milk teeth, si ndio? Ndipo utakubaliana nami kwamba hayo meno yanaisha yote, yanaanza mengine upya. Kwa hivyo hizo chemicals ambazo ndizo zinashikilia meno na zinatumika kudigest milk zinakuwa zimeisha. Sasa wewe mtu mzima unapotumia maziwa inaenda inatoa kitu tunaita calcium katika bones zako, inakuja kusaidia kudigest hiyo maziwa, na ikitumia kudigest maziwa hiyo maziwa, final product yake inakuwa hydrochloric acid, inajaza kwa mwili wako, inatumia zile minerals. Hiyo ni hatari ya kwanza ya maziwa. Hatari ya pili ya maziwa katika wale ambao wamesoma walikuwa wanachunguza hiyo sayansi, kuna kitu tunaita the natural habitat. Natural habitat, kwa mfano wewe sasa ni kukupeleka kwa maji utaishi kwa miaka 5, si ndio?
Hapana.
Hauwezi kuishi hata masaa 5 ukiwa kwa maji ndani, si ndio? Samaki nikimleta kwa hii nyumba atalala wiki? Hawezi, atakufa. Kwa hivyo hapo na mahali yake ambapo anakaa sana. Pia bakteria zinazosababisha magonjwa, maana pale shuleni tuliambiwa kitu cha kwanza, tuliambiwa germs causes diseases, lakini ni uongo. What causes diseases katika mwili wako ni bacteria. Sasa bacteria iko na natural habitat yake. Natural habitat yake ni sehemu mbili. Ya kwanza ni sehemu ambayo tunaita mucus. Mahali kuko na mucus, hiyo ndio makao ya bacteria, sehemu ya kwanza. Ya pili ni blood. Kwa mfano ukienda kupimwa HIV, unaendanga unapimwa na kamera, unaambiwa uko na HIV type E, si ndio? Unaenda unatolewa nini? Unatolewa damu. Ukienda kupimwa bakteria pale hospitalini, unaenda unatolewa kiatu kinapimwa. Unaambiwa uende msala, si ndio? Unaambiwa uende msalani. Na feces za mwanadamu ziko na mucus, a part of mucus katika sehemu yake, na ukitaka utachunguza utaona, si ndio? Kwa wale ambao wamechunguza, ukienda hospitalini hauwezi kuenda kupimwa hiki uambiwe toa hii, toa hii nguo tukate tukupime nayo ugonjwa. Unapimwa blood ama sehemu ambayo iko na mucus, na feces za mwanadamu ziko na feces za mwanadamu ziko na kitu tunaita mucus. Sasa katika maziwa nayo ile cream yake, nani anajua? Si maziwa iko na cream tuita kirimo, tuita kirimo iko na cream yake. Sasa ile cream ya maziwa na tumeona inakuwa mucus, inakuanga mucus ile cream ya maziwa ile inakuwa makao ya bakteria ambayo inasababisha magonjwa katika mwili wetu. Na ndio maana utapata watu wengi wanaotumia maziwa immunity zao ziko weak, na ni kugonjeka, kugonjeka, kugonjeka. Ya pili ni kitu tunaita meat, nyama. Nyama kwa wanyama wanaotumia nyama, digestion yao inapaswa ianze kwa mdomo. Mfano simba. Simba acid yake inakuwa kubwa sana na inakuwa kwa mdomo. Ndio unaona hao wanyama wanaotumia wanyama hawawezi kuishi miaka mingi. Hawezi kukaa miaka mingi. Tafuta mmoja uone. Ukija kwa umbwa, umbwa wanazaana wengi na hawakuliwi, lakini ni wadogo katika village, si ndio? Ukija kwa simba, simba ni wako msituni. Lakini ukiamua kutafuta simba leo utapata simba, unakuta mmoja hapo mwingine hapo huko. Lakini mbuzi si wako wengi na wanakuliwa. Sasa katika midomo yao inakuwa high acidity ama inakuwa na acid ya hali ya juu. Ndio maana unaona wanakufa haraka. Sasa ile nyama inapokuwa digested katika mwili wa mwanadamu ina produce kitu tunaita lactic acid. Ina produce kitu tunaita lactic acid. Na sababu ya kwanza kupata ugonjwa ambao tunaita ni ugonjwa wa arthritis ni kutumia chakula ambacho kiko na acid katika mwili wako, maana kinanyonya zile minerals zilizo katika mwili wako. Kwa hivyo kama tumejua sababu, tutajua jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kuzuia.
Ya kukinga.
Ukitaka kuzuia, wachana na kitu ambacho kiko high acidity. Sikumalizia hapo katika maziwa, lakini final product yake inakuanga kitu tunaita uric acid. Uric acid kwa mfano, ukiona uko na uvimbe ambao ufahamu jinsi unaweza kutoa uric acid katika ngozi yako, maana lactic acid na uric acid sana sana zinakuwa katika nyama za mwanadamu. Unatumia kitu tunaita mboga, mboga ile majani yake unaibonda bonda, kisha unaweka sehemu ambayo, kisha unawekelea jinsi utakavyoweza kushikilia, inatoa ile acid, uric acid katika mwili wako. Kwa hivyo sijui nitaweza kukata kwa sababu ya masaa. Nitaweza kukata sababu ya masaa, lakini nataka niwaambie sababu, sitaelezea zaidi. Sababu ya pili ni jinsi unakuta wanawake wanavalia mifuto, wengine wanavalia nguo fupi. Kwa hivyo jinsi ya kuvaa inasababisha ugonjwa huo. Sitaelezea ni kivipi, maana naambiwa masaa huko. Ingine ni kutovalia viatu. Kwa mfano unakuta mtu ni kwa kumnanyesha, lakini ako na kitu tunaita slippers. Inasababisha ugonjwa. Hata ukisoma Yeremia 2:25 Biblia inatuambia tunza Mungu wako usifanyaje? Usikose kiatu. Si usikose slippers, ni usikose kiatu. Kwa hivyo hiyo ni chanzo cha kwanza, hata hicho kinasababisha. Sasa wacha nipatiane dawa, kwa sababu kama umejua sababu utajua kuzuia, sio? Na ukiendelea kuchunguza ni jinsi ya kula, kuna watu wanakula wanapata ulevi kama unapokula usiku. Sasa dawa yake ni dawa ya ugonjwa tunaita arthritis, ambayo unaweza kutibu arthritis. Unatumia hiyo kitu nimekuambia maboga. Kwa nini? Arthritis vile kinaleta katika mwili wako ni kuwa na acid katika mwili wako, maana inanyonya zile minerals. Ukitumia maboga, mboga cabbage, ndawa mboga ndirua cabbage, mboga. Wameru wanaelewa namaanisha mboga, simaanishi sukuma, namaanisha mboga. Mboga ikiwa mbichi, unatumia sehemu ikiwa mbichi, inavuta acid katika mwili wako. Hiyo inaweza kukutibu. Kuna dawa zingine sasa. Ingine sehemu ya pili kuna kitu tunaita cayenne pepper. Cayenne pepper sijui nitaweza kuweka kwa Kimeru namna gani. Cayenne pepper ni type ya pilipili. Sijui nani anaweza kuifahamu. Cayenne pepper ni type ya pilipili ambazo sio hizi tunazifahamu. Na kitu tunaita castor oil ama makana mauta ya bariki.
Tu. Na kuna ingine inaitwa castor oil kana mauta ya mbariki. Unafanyia mtu masaji ambaye ako na huo ugonjwa, maana akiwa na ugonjwa anafura huku sehemu za joint, anafura huku. Kwa wale wanajua kama usawi kutana na mtu ako na hiyo arthritis utafahamu amefura huku
Arthritis ni tunaita ugonjwa wa baridi.
mbio, mbio. Ukimfanyia massage na castor oil, castor oil ambayo tumesema kwa Kimeru yetu ama mauta ya mbariki na cayenne pepper, hiyo itakuwa dawa ya kukutibu. Sasa wacha nimalizie na mtu anaitwa Vance Foreign, aliandika kitabu ambacho kinaitwa The Encyclopedia of Herbal Medicine. Niliweza kusoma kitabu chake. Anasema unapotumia kitu tunaita nanasi. Nanasi anasema kuna chemical sijui imeweza kunitoka kidogo, hiyo chemical iko huko ndani. Anasema ukitumia glasi mbili asubuhi na jioni utaweza kupunguza arthritis by 60%. Utaweza kupunguza katika mwili wako arthritis. Kwa hivyo unapotumia nanasi ni vizuri uweze kutumia nanasi. Kuna chemical iko huko ndani imeweza kunitoka kidogo. Kama utataka kujua utaniuliza na nitakuambia, maana nitaenda kujikumbusha. Iko na chemical fulani ambayo inaenda yani inajaribu kuongeza zile madini katika mwili wako. Kwa hivyo hiyo ni fundisho tosha, ijapokuwa nimeweza kuikata kidogo, ilikuwa na sehemu refu. Tungejua wanaovalia nguo fupi au wanawake wanaovalia mifuto, wanaume wanaovalia mifuto ya kuwabana mwili, hatari yake katika afya ni nini? Na tuombe. Tufikie mahali pa juu sana, mwenye nguvu, fadhili na uwezo, tunakuja mbele zako dakika ya sasa, tulishukuru jina lako na tuliabudu. Asante kwa mapenzi ambayo ulitupenda nayo, kaona ni vema tuweze kuchukua kazi ambayo ungelituma malaika zako waweze kuifanya, bali ukatudhamini sisi watenda dhambi. Tuomba msamaha, ukaweza kutuhurumia na kutusamea makosa yetu, ili yote tutakayotenda tuyatende kwa utukufu wako, na ni kupitia jina lako takatifu Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Sabato imekuwa ya kupendeza
Ndio.
sana. Na natumai kila mmoja wetu amebarikiwa siku ya leo, si ndio? Mungu abariki sana kwa kujitoa kwenu kuamua kufuata sheria za Mungu. Kwa hiyo tumefundishwa fundisho ambalo ni la afya. Si tumefaidika? Tumepata maziwa ni ya kina nani?
Watoto.
Eh? Mtoto anakunywa maziwa na meno inatoka, si ndio? Kwa hiyo naona kama unataka yako meno yatoke ufanye nini? Endelee kunywa maziwa, ama sivyo fundisho linamaanisha maziwa ni ya watoto.
Unatazama Habari Njema TV, karibu sana.